Mtazamaji wa Dribo Sports, tisha sana. Jina langu ni Christopher Beda na nyuma ya kamera ni Brian James. Hapa kushoto kwangu nipo na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, na hapa tunazungumza habari za kimichezo. Tisha sana, usisahau kusubscribe. Tuende sawa. Mzee wa data, bila shaka uko salama kabisa.
Hakika namshukuru Mwenyezi Mungu Chris, mimi niko vizuri. Natumai na wewe pia ni mzima.
Mimi ni mzima wa afya njema. Leo mzee wa data, jambo langu ni moja tu. Kwenye kundi la ligi ya mabingwa Afrika ambapo Simba kwenye kundi lao kuna timu inaitwa Stade Malien. Timu hii baadhi ya watu, sio wote, baadhi ya mashabiki na wadau wa soka wanasema katika kundi lile Stade Malien ndio kibonde. Una maoni gani juu ya maneno haya? Lakini pia mzee wa data, siku zote tunafahamu hata kama timu ni kibonde, isiwe kibonde, lazima pawe na mchezaji au wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi na wanaweza wakachungwa na wakaleta madhara kwenye timu pinzani. Sasa mzee wa data, mimi naomba nitajie mmoja tu. Najua unaweza kutaja hata wawili au watatu, ila mimi mzee wa data nataka nitajie mmoja ili mtazamaji wa Dribo Sports naye aweze kujua ni namna gani ambavyo wewe unaweza kumuelezea mchezaji huyo.
Oh, maswali mawili hayo. La kwanza kuhusiana na mtazamo wangu juu ya wale wanaoamini kwamba Stade Malien ndio vibonde kwenye kundi walilopo Simba. Inawezekana wako sahihi kwa kuangalia viwango vya ubora vya CAF. Ni kweli Stade Malien kulinganisha na wengine katika kundi lao unaweza ukasema hivyo, kwa sababu tunakumbuka vizuri kwenye utaratibu wa CAF, kwenye upangaji hatua ya makundi, nani awe wapi, huwa kuna pot 1, timu kutoka pot 2, pot 3, pot 4. Sasa Stade Malien kwenye kundi walilopo Simba wametoka katika pot 4. Simba pot 2, pot 1 Esperance de Tunis, pot 3 Petro Atletico ya Angola. Kwa mtazamo huo yaweza ikawa pengine wako sahihi. Lakini pengine kwenye viwango vya ubora barani Afrika CAF, ukiangalia viwango vya ubora, Esperance de Tunis ni miongoni mwa klabu 10 bora ikiwa katika nafasi ya 3. Simba mnyama wakati tukiingia kwenye msimu huu walikuwa ni miongoni mwa klabu 5 bora wakiwa nafasi ya 5, lakini Petro Atletico ni ndani ya 15 bora. Stade Malien hawapo katika 20 bora. Lakini unaona ni kwa nini labda watu wanashawishika kuona kana kwamba wao ndio timu kibonde, lakini kwenye ligi wanazotoka Esperance de Tunis wanatoka katika ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Simba mnyama wanatoka katika ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Stade Malien wao hawamo katika ligi zilizomo kwenye 10 bora, lakini Petro Atletico wanatoka katika ligi namba 7 kwa ubora wakati tukiingia kwenye msimu huu. Yaweza ikawa hizo zote ni sababu, lakini pia ukienda mbali zaidi kwenye ukwasi, masuala ya fedha, kati ya timu zote hizi nne kwenye kundi lao, timu ambayo ukwasi wake, uwezo wa kifedha uko chini ni Stade Malien. Esperance de Tunis ni miongoni mwa timu tajiri. Wekundu wa Msimbazi Simba mambo safi, Petro Atletico mambo safi. Wao Stade Malien huwezi kulinganisha na hizi timu nyingine, na ndio maana wachezaji wao bora huishia kuondoka. Unamjua mchezaji anaitwa Djigui Diarra, golikipa wa wananchi Yanga, ametoka Stade Malien katika safari zake za maisha. Lakini wa hivi karibuni ni Lassine Kouma, ni mchezaji wao nyota ndani ya Stade Malien, hivi sasa yupo Yanga na hana hata uhakika katika first 11 ndani ya Yanga. Ni mchezaji wao nyota sana, walitamani kuwa naye lakini uwezo wa kifedha hawezi kuchuana misuli na Yanga, labda kwenye maeneo hayo. Lakini kwenye mpira wa miguu, kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, timu zote katika hatua ya makundi hakuna timu nyepesi. Ile ninayokuambia poti 1 ya poti 2, poti 3, poti 4 ni utaratibu tu wa CAF katika upangaji wake wa makundi, nani acheze na nani. Lakini haitoshi kukupa jibu kwamba huyu poti 1 ndo atakuwa wa kwanza, poti 2 atakuwa wa pili, poti 3 wa tatu, alafu ile poti 4 ndo iwe mkiani. La hasha. Haya yote tunazungumza juu ya ubora wa Esperance de Tunis, ubora wa Simba, ubora wa Petro Atletico katika kushiriki mara kwa mara kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi, kulinganisha na Stade Malien ambayo hivi karibuni imekuwa ikifanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, lakini msimu huu wako katika hatua ya makundi. Hautoshi kuona kana kwamba wao ndio watakuwa mkiani, kwa sababu hayo yote tunazungumza ni historia. Tunazungumzia mechi ambazo zitaanza kuchezwa mwezi huu kuanzia tarehe 21 kwenda mbele kadiri ya ratiba zilizopo kwenye CAF, na ndipo ambapo tutapata matokeo. Kwa kukumbushia tu, hata Simba mpaka wanafikia leo hii kuwa miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika hawakuingia ghafla. Hapo kabla nao walikuwa wanachukuliwa poa. Esperance de Tunis hali kadhalika.
Petro Atletico msimu wa 2024-2025 ikiwa ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, ilitarajiwa iwemo katika hatua ya makundi. Haikuingia hatua ya makundi, walitolewa na AS Maniema ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila kutazamiwa. Kwenye makaratasi ilionekana Petro ndio watakaosonga mbele, wakatolewa. Hawa Stade Malien wameingia hatua ya makundi, unajua wamewatoa nani? Wamewatoa FC Nouadhibou ya Mauritania, timu ambayo hivi karibuni imekuwa ikishiriki mara kwa mara katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Hata msimu uliopita walikuwa katika hatua ya makundi. Safari hii wametolewa katika raundi ya pili ya hatua ya awali kwa nia ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika. Wametolewa na nani? Wametolewa na Stade Malien. Mechi ya kwanza walitoa 1-1. Mechi ya pili wamefungwa 2-0. Kwa hiyo wametolewa FC Nouadhibou, wametolewa na Stade Malien. Kwa sababu hiyo nakubaliana kwamba kwenye makaratasi Stade Malien ndio timu nyepesi kulinganisha na nyingine, na ndio maana imetoka pot 4, lakini kwenye kucheza uwanjani haiwezi kuwa nyepesi. Uwepesi wake au uzito wake utajulikana baada ya dakika 90. Hawa wakubwa Esperance de Tunis, Simba, Petro, kulinganisha na wao itabidi waonyeshe ukubwa wao uwanjani na sio kwenye makaratasi. Na uzuri wake wekundu wa Msimbazi Simba hilo wanalitambua, na ndio maana siku zote wamekuwa wakifanya vizuri, kwa sababu lazima muheshimu mpinzani wako. Timu ikiingia tu hatua ya makundi usichukulie poa, Chris na watazamaji wako. Swali la pili, unazungumzia kuhusu mchezaji mmoja mkali. Hivi karibuni baada ya kumuuza Lassine Kouma ambaye ameenda Yanga, mbadala wake wamepata mchezaji wa kimataifa kutoka Kameruni. Kuna mwamba anaitwa Tadeus Nkeng Fwakeng.
Nani? Mzee nani hapo?
Nishike vizuri jina. Anaitwa Tadeus Nkeng Fwakeng. Huyu ni Mkamerun.
Ndio.
Alikuwa amewahi kucheza katika championship ya Ureno. Wana jina lake nimeweka hivi kwa ajili ya kutambulisha kwamba ni ligi ya pili baada ya ligi kuu ya Ureno. Porto, akiwa Porto B amepita, lakini amecheza katika ligi kuu ya Finland, amecheza ligi kuu ya Ukraine. Msimu uliomalizika 2024-25 alikuwa katika klabu ya FC 105 Libreville ya kwao ya nchini Gabon. Yeye ni Mkamerun, ya nchini Gabon. Umri wake miaka 25, gule yenye nguvu zaidi la kulia. Huyu ni mshambuliaji kinara. Anaweza pia kucheza kama winga wa kushoto, winga wa kulia. Sasa yeye ndo mbadala wa Lassine Kouma hasa katika upachikaji mabao. Mwamba anafunga, anajua kufunga, anajua kufunga kweli kweli, sio kidogo. Anaweza asiwe maarufu, lakini ni muhimu kumchunga. Akiwa uwanjani, kumfahamu ni pamoja na jezi yake nambari 14, lakini pia ni kuchekesha kingine.
Ndio.
Ambaye au ni jezi namba 14, kama kuna mtu anamjua mchambuzi anaitwa Hans Raphael, muonekano wake basi na huyu mwamba wamefanana mno, unaweza ukafikiri kaka yake au vinginevyo, yani kama ndugu.
Huwezi jua mzee data.
Sijui Hans Raphael ni Mtanzania, yupo Crown FM, sio?
Ndio. Yeah.
Huyu mwamba ni Mkameruni, ametoka Gabon akiwa ameshacheza Ureno, ameshacheza Finland, ameshacheza Ukraine. Hivi sasa yupo Stade Malien. Anaitwa, narudia tena, Tadeus Nkeng Fwakeng. Sura wanafanana mno. Najua watazamaji wako utawekea picha uone ya Hans Raphael na huyu wanavyofanana
Au ndio ile wanasema duniani wawili wawili.
kabisa, duniani wawili wawili kweli. Sasa huyu mwamba anafunga sana. Ukichanganya kwa mfano mechi akichezea Libreville 105 FC ya Gabon, halafu na kutua kwake katika klabu ya Stade Malien mpaka sasa mechi 8 zilizopita kafunga goli 13. Sio naelewa vizuri?
Kwa vizuri.
Yaani kaongeza mabao 5 kulinganisha na idadi ya mechi. Mechi 8 goli 13. Ni aina ya ufungaji wa kina Lewandowski kwenye kiwango chake, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Mbappe, kwamba unafunga mabao, Haaland kufunga mabao mengi kuliko idadi ya mechi huwa inatokea nadra, bila kujali michuano hiyo ni mikubwa kiasi gani. Sasa huyu ukichukua mechi alizochezea Libreville alikotoka na mechi ambazo tayari ameshaichezea Stade Malien, mechi 8 goli 13, sio kumchukulia poa. Anajua pa kusimama, ana mashuti, vichwa mzuri, anajua kudribble, ni hatari. Nimekwambia. Sasa kwa swali uliloniuliza, huyu ni miongoni mwa wachezaji wao wakali Stade Malien. Na nikukumbushe, FC Nouadhibou nilipokuambia wametolewa 1-1, wakati wanatoa sare 1-1, aliyefunga kuna mwamba anaitwa Katia Dembele, mkali mwingine huyu.
Ndio.
Mechi kesha 1-1 kule Mauritania.
Tia?
Katia Dembele. Dembele yake ina N nyuma kabla ya mbele. Yaani kuna Dembele, sasa yeye Dembele, Dembele. Mechi ya marudiano huyu Tadeus Nkeng Fwakeng ambaye ametua katika klabu ya Stade Malien Agosti mwaka huu, juzi tu hapa. Akawa miongoni mwa wale waliocheza katika mechi ya marudiano. Wakashinda 2-2. Yale magoli mawili yote kafunga huyu Tadeus Nkeng Fwakeng.
Na ndo kawapeleka hatua ya makundi ambayo kwao kwa miaka karibuni hii ndo mara ya kwanza kwa muda mrefu. Stade Malien wao ni wa kombe la shirikisho, si wa hapa hapa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Sasa wameenda ligi ya mabingwa wakiwatoa FC Nouadhibou wazoefu kwenye ligi ya mabingwa, ni kwa sababu pamoja na timu nzima kucheza vizuri, lakini kwa sababu huyu mwamba Tadeus Nkeng Fwakeng. Sasa kwa swali lako, huyu wekundu wa Msimbazi Simba, Esperance de Tunis, Petro Atletico ya Angola wanaweza wakaichukulia poa Stade Malien mashabiki wao kwa mfano, lakini kwa huyu mwamba huyu wakizubaa, huyu anaweza akaharibu shughuli.
Sasa mzee data, kwa namna ambavyo umezungumza, tuchukulie mfano Simba endapo akikutana na Stade Malien. Sasa kwa mchezaji huyu, kwa performance yake na ubora wake, Simba wafanye nini ili kuweza kumkabili mchezaji huyu?
Jambo la kwanza tufahamu, timu kama Simba huwa wanaangalia zaidi timu nzima kwa ujumla, sio mchezaji mmoja mmoja. Ingawa small small details kwa mchezaji mmoja mmoja sio ya kupuuza. Uchezaji wao Simba chini ya Dimitar Pantev huwa wanahakikisha wao ni dominant, wanacheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja. Kwa hiyo kuwafanya wapinzani pamoja na wachezaji wao wakali wote wajikute muda mwingi wakitekeleza jukumu la kuzuia, yani walinde wasidhurike, kwa sababu Simba muda mwingi cheza yao wanakuwa katika nusu ya pili ya uwanja. Wajikute muda mwingi wapambane na Jonathan Sowah, Steven Desse Mukwala, wapambane na Joshua Budo Mutale, Elie Mpanzu Kibisawala, wapambane na Morris Abraham Miquissone. Anyway, wapambane na pasi ndefu zinazoruka wapinzani, zinazoruka mistari ya ulinzi kwenda kwa washambuliaji wao kutoka kwa Alassane Maodo Kante, wapambane na Shomari Kapombe ambaye akivuka mstari wakati wa uwanja hawi tena beki, anakuwa playmaker, kiungo mchezeshaji kabisa, ana hatari sana. Wapambane na kina Anthony Mligo. Kwa hiyo wanaweza kujikuta muda mwingi pale katikati Yusuf Kagoma. Kwa hiyo wajikute kwa aina hii ya uchezaji wa Simba wa kuwafanya wapinzani wasipate fursa kwenye eneo lao kujenga mashambulizi, tunasema to make them play under the cosh, kama vile umewafunika blanketi, wakose kupumua, wakose hata namna ya ubunifu, viungo wao ubunifu kina Kulibali na wachezaji wengine washindwe kupeleka huduma kwa huyu Tadeus Nkeng Fwakeng. Inaweza kawa njia mojawapo ya kumdhibiti, kwamba ile supply chain ya mipira wanaogawa mipira kwenda kwake ili afunge ikosekane, ni njia mojawapo ya kumdhibiti. Lakini njia nyingine kwa upekee kabisa mahsusi specifically kwake yeye ni kuhakikisha kunakuwa na mtu anafanya man marking, yani anakuwa kama kivuli chake, akigeuka yupo, akienda mbele yupo. Hii nayo inasaidia katika kumdhibiti. Vinginevyo naona kana kwamba Simba bado ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuwadhuru Stade Malien, lakini sio kwa 100% kama tunavyofahamu. Kwenye mipango yao wasimchukulie poa huyu, wajipange kuhakikisha mgongoni nambari 14 kafanana na Hans Rafael, ni mshambuliaji, anaweza kutoka kulia, anaweza kutoka kushoto, guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, urefu futi 5 na inchi 11, raia wa Cameroon, asiwaletee madhara. Kwa kufanya hivyo, Chris, naiona Simba nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri katika mechi zake, ikiwamo mechi dhidi ya Stade Malien, ili mwisho wa siku kuwapa furaha wana Msimbazi, wana Simba, wa Tanzania kwa ujumla, kuona wakipiga hatua mbele zaidi, kuacha kuishia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa ambayo wamekuwa wakifanya hivyo tangu msimu 2018-19. Katika kila michuano ya ligi ya mabingwa Simba huishia hatua ya robo finali, ukiondoa 2019 2020 pale walipotolewa na UD Songo. Sasa ili wavuke robo finali kwenye ligi ya mabingwa ni kupata matokeo mazuri ikiwamo dhidi ya Stade Malien. Na ili upate matokeo dhidi ya Stade Malien usimchukulie poa mwamba huyu Tadeus Nkeng Fwakeng. Ukifanya hivi inasaidia sana kudhibiti madhara ya Stade Malien dhidi ya wapinzani wao na hatimaye kufanikiwa katika mipango ya Simba.
Mzee wa data, mimi ni kushukuru sana.
Shukran jazilan.
Naam. Bwana huyo ni mzee wa data Ramadhani MBWADUKE akizungumza katika kile ambacho nilimuuliza juu ya kundi la Simba ligi ya mabingwa barani Afrika kwamba Stade Malien kweli ni vibonde kama wasemavyo baadhi ya mashabiki, sio wote. Na hapa kwenye Dribo Sports amejibu kwa data kama alivyo mzee wa data, na yeye pia amejibu kwa data, lakini pia amezungumza mchezaji muhimu wa kuchungwa kwenye mechi hizo za ligi ya bingwa barani Afrika, hasa kwa upande wa timu ya Simba kutoka Tanzania. Tisha sana, asante kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.